Chimwemwe Banda, welcome again. Karibu tena Tanzania. Nadhani ushaifika Tanzania.
Asante sana.
Hadi Kiswahili anajua. Basi tuko vizuri. Mara mwisho ulivyokuja hapa ulikuja kupigana, ulikuja kwenye tourism?
Aka nkachingati kwayobwera ku Tanzania kuno?
This is my first time kano ndikoyamba.
Aha.
Ni mara ya kwanza kuja Tanzania safari.
Okay. Kwa hiyo umeionaje Tanzania yetu? Tumekaribisha vizuri au una lawama yote hapa ndo pa kusema?
Waiona bwanji ndi abwino kapena pali chodandaula chilichonse ndi dziko lathu linolo?
Ayi, tsiku lino ndilabwino kwambiri ndipo ndalandiridwanso bwino kwambiri.
Mapokezi mazuri na nchi ni nzuri na Watanzania ni wakarimu. Nashukuru sana kwa hilo.
Asante sana, lakini ukarimu naye.
Uli ndi masewera angati ndiponso knockout unawina kangati ndiponso opponent wako wankonzekera mwa mtundu wanji?
Okay. Ine ndi mafight okwana 7, knockout nawonokolako kamodzi. Ndipo opponent wanga ndamukonzekeranso kuti ndimunokolanso round 2.
Na michezo saba na knockout nilipata mara moja tu, lakini tarehe 22 naenda kupata knockout ya pili.
Raundi ya ngapi?
Round ya nje,
Round 2.
Round ya pili.
Sumai, umesikia maneno hayo? Raundi pili unaambia raundi 2 wewe chali. Sasa je, ni kweli haya maneno Sumai? Wewe unakubaliana na hii hali au wewe unasema kwamba huyu bwana atakuona? Alafu unajua anaongea dada, anaongea na confidence. Yaani anaongea ni kwamba kweli Sumai safari hii umepata kiboko wako, anakuja kukuchapa. Wewe unasemaje Sumai? Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Yeah.
Kwanza cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiujumla afya niko vizuri, niko sawa. Yeye hayo ni matazamio yake, hayo ni maono yake. Kwa hiyo siwezi nikakataa yeye anachohisi au anachoona yeye. Kwa hiyo yeye alichokipanga sidhani kama kitaweza kutokea kwangu. Kwa sababu na mwenyewe nimefanya mazoezi, niko vizuri. Kwa hiyo tutaonyesha mchezo mzuri.
Sawa sawa. Katika boxing lazima mpinzani wako huo unamfahamu. Lakini je, huyu dada Chimwemwe ushawahi kuweza kuona mapambano yake na jinsi anavyopigana, unamjua vizuri?
Kwa kumjua namjua kwa sababu mwaka jana pia nilitaka kucheza naye ila sikujua sababu ambazo zilitokea zikamkatisha yeye kutokuja. Ila haina sababu tena ya kumwangalia kwa sababu mimi siku zote ngoma inavyopigwa ndio ninapocheza. Kwa hiyo haina sababu ya kwa sababu ngoma inavyopigwa hamna mtu anayefundishwa kucheza. Utacheza tu hata mguu utatikisa.
Ndio. Anasema ulimkimbia mwaka jana, umekula kona na mwaka huu tena utakimbia hivyo hivyo vipi? Amesema hapa sasa hivi.
Atumaina kuswira chaka chathe koma zikukhala ngati unanthawa chaka chino sunthawanso.
Ayi, sindimuthawa, and I'm ready for that.
Kukimbia.
Yeah.
Siwezi kumkimbia na nimekuja niko tayari na nimepanga mechi.
Aha. Anasema kukimbia mambo tu yalipandana, flight nini nini, lakini amerudi sasa hivi kuja kukuchapa ile haja kukimbia. Wewe unasemaje?
Basi mimi niseme inshallah tuombe Mwenyezi Mungu siku ya Jumatano wote tuwe wazima, tuwe na afya bora, tuweze kuonyesha mchezo mzuri. Nani ataonekana zaidi? Nataka kufunga mwezi wa wanawake vizuri kabisa.
Sawa sawa. Je, unatufungia kwa knockout, unatufungia kwa pointi, unatufungia kwa draw au unatufungia kwa sisi kutoka pale vichwa chini au kila mtu anachukua kona yake, akiona Sumai ulijitahidi?
Siwezi nikawaahidi raundi ya ngapi au dakika ngapi, lakini atavopokea ngumi zangu ndo pale mwenyewe atavoacha, basi refari anaweza akatoa maamuzi yake.
Haya, hiyo hatari sana hiyo. Basi mimi niwashukuru kwa kuweza kuja hapa na kuweza kusubiri bout hiyo ambayo itakuwa tarehe 22 pale Ubungo Plaza.